1-0 na kutibua ile rekodi ya kutofungwa goli katika michezo iliyopita. Lakini pia Azam, rekodi ambayo alikuwa anashikilia kwa Young Africa ni ilikuwa timu ya mwisho kumfunga Yanga katika mchezo wa ligi kuu, kwa sababu Yanga baada ya kufungwa na Azam msimu uliopita amecheza michezo takriban 18 bila kufungwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mchezo wa 19 kutana tena na Azam amefungwa goli 1-0.
Yeah. Okay.
Lakini mbali na hilo, Azam anashikilia rekodi ya timu ya mwisho kumfunga Yanga, Yanga akiwa mwenyeji katika mchezo wa ligi kuu mwaka 2021 mwezi wa Aprili. Young Africa ilikuwa mchezo wake wa mwisho kufungwa na katika mchezo wa ligi kuu, yeye akiwa mwenyeji wa huo mchezo.
Okay.
Kwa hiyo mchezo huo ulikuwa Aprili 2021, kocha akiwa Nabi na goli lilifungwa na Prince Dube akimfunga Metacha Mnata.
Mhm.
Kwa hiyo Azam alimfunga tangia Aprili 2021, Yanga alikuwa hajapoteza mchezo wote nyumbani na amecheza michezo zaidi ya 50 akiwa nyumbani msimu mitatu plus bila kupoteza.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo Azam alikumtandika tena nyumbani kwa sababu mchezo wa juzi kati ya Yanga na Azam, Yanga alikuwa mwenyeji. Kwa hiyo Azam ametibua rekodi ya Yanga na sasa msimamo unasema Young Africa ama unaonekana Yanga yupo kileleni akiwa ana pointi 24 baada ya michezo yake 9, akifuatiwa baada ya michezo 8, sorry, akifuatiwa na timu ya Singida Black Star yenye pointi 23 nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu pointi 22 na Azam amejongea mpaka nafasi ya nne akiwa na pointi 21.
Mm. Okay.
Hiyo ndio ligi kuu ya Tanzania ambapo Jumaa tumeshuhudia Simba akipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Mashujaa kule Lake Tanganyika na kujiweka sawa katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ilivyokuwa. Mm. Kuna kadi nyekundu ambayo ilitembea.
Kadi nyekundu alipata mchezaji ya Ibrahim Hamad maarufu kama Baka kutokana na kitendo cha kumchezea madhambi Saadun Nasro Saadun, ambaye kwa mujibu wa sheria ya mchezo wa mpira wa miguu, kama wewe unakuwa mtu wa mwisho kuelekea golini na mshambuliaji anaenda kuface goal ukimfanyia madhambi, basi unakuwa kuzawadiwa kadi nyekundu.
Mm.
Ndio yeye alipata beki wa Young Africa.
Kadi nyekundu. Basi sawa, tutoke sasa.